Wakala al-Imamu Malik rahimahullah, Imamu Malik naye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasanatan, yoyote ambaye atazusha katika huu Uislamu uzushi ambao kwake yeye anauona ni mzuri, fakad zaama anna Muhammadan khana risalata, hakika huyo amedhamiria na kukusudia Mtume Muhammad amefanya dhulma na khiana katika ujumbe aliopewa na Allah tuletee sisi. Yani mathalan wewe ukenda kulizua jambo kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ule umelizua lile jambo ambalo Mtume hakukufundisha, maana yake yamaanisha Mtume ametufanyia sisi dhulma, kwamba hii ni kheri, mbona Mtume asitufundishe? Kwamba hili ni jambo la kupata thawabu, mbona Mtume hajatufundisha? Kwa sababu gani? Wewe unamhukumu Mtume amefanya dhulma. Sasa mimi ni bora kuliko mtume wenu, ndiyo maana nimewawekea hili jambo ambalo mtume wenu hakuwafundisha. Haya ni madhara ya kuzua jambo katika dini. Kwa nini anayasema maneno haya Imamu Malik? Anasema lianna Allaha yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Huyo ni Allah jalla fi'ula, yeye ndiyo ameikamilisha hii dini na yeye ndo aliyetupa hii dini. Sasa inakuwaje wewe unatuletea jambo ambalo lipo nje ya dini alafu utuambie ni dini? Ukiambiwa hili jambo halifai, wasema kwani kuna ubaya gani bwana? Mimi naona hakuna tatizo lolote bwana kulifanya. Tatizo lipo kwa sababu Mtume hajalifundisha wala sio maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa anasema Imamu Malik, fama lam yakun yawmaidhin dina, jambo ambalo katika enzi za Mtume na maswahaba wake halikuwa ni dini, fala yakunu lyauma dina, katika zama zetu halifai kuwa ni nini? Kuwa ni dini. Mtume na maswahaba zake hilo jambo hawakulifanya, wewe na mimi tunakuja kulifanya ni nani? Lazima watu waamke. Najua watu nimewaacha njia ya panda, lakini wataelewa maana yangu sahihi insha Allahu taala ni nini. Nenda kwenye kitabu Al-I'tisamu Lishatibi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 64.